Angel Florian ni binti mchapakazi kama anavyojipambanua mwenyewe. Mida hii ya usiku nimemkuta hapa katika eneo lake la biashara lililopo stendi kuu ya mabasi ya Msamvu mkoani Morogoro, mashariki mwa Tanzania. Angel anajivunia kuwa binti anayejishughulisha. Hii ndio tabia ambayo anatamani watoto wake wairithi kutoka kwake. Lakini katika maisha yake ya ujana anakumbuka mara kadhaa amewahi kupatwa na kesi za kusingizia watu maneno ya uongo. Vijana wa mjini wanasema kusutwa. Sasa hiyo ni tabia ambayo asingependa iende kwa watoto wake.
Sitaki mwanangu awe mbea mbea, mnafiki nafiki, akitoka hapa anapeleka maneno huku na kule, ametoka hapa labda anapeleka maneno ya umbea umbea, siyapendi hayo mambo. Amesutwa sana, kwa hiyo sipendi mwanangu awe hivyo yani.
Katika maeneo mengine ya mji huu nimewauliza baadhi ya vijana swali hilo kwamba ni tabia gani wasingetamani watoto wao waziige kutoka kwao, ama ni tabia gani za kwao ambazo wanatamani watoto wao wawe nazo pia.
Napenda mwanangu awe confidence, napenda mwanangu awe creativity, awe mchapakazi kama mimi. Kuzaa mapema ni kitu ambacho nakiona kwamba kimeniharibia future yangu kwa asilimia fulani. Kwa napenda mwanangu aje afuate njia iliyonyooka.
Chapa kazi, nafanya kazi sana zaidi, hata mzee wangu mwenyewe anajua, bosi wangu ina maana anajua kwamba nafanya kazi vizuri na niko vizuri zaidi. Aige hivyo zaidi, asige kwamba ni ujinga ujinga tu ambao haupo, uuni, malaya.
Kama mimi nilikuwa labda sipo karibu na Mungu au simjui Mungu vizuri, lakini mwanangu sipendi awe hivyo. Napenda mwanangu amjue Mungu, awe na Mungu pamoja.
Wataalamu wa masuala ya saikolojia wanasema kwamba tabia za mtoto mara nyingi huwa ni za kuiga kutoka katika jamii inayomzunguka na malezi anayoyapata kutoka kwa wazazi wake ama walezi wake. Mathalan, kuna misemo iliyozoeleka kusikika, kwa mfano, mtoto huyu ni mkarimu kama baba yake, ama mtoto huyu ana nidhamu kama mama yake, lakini wengine husifika kwa tabia mbaya. Angel anasema kwamba anatamani watoto wake wawe na heshima na tabia za kusifika kwenye jamii.
Mimi natamani mwanangu asome, awe na tabia njema, aheshimu wakubwa na wadogo.